Ambayo tumeipata mchana huu, tunaambiwa kwamba nyangumi ambaye anashukiwa kuwa ni jasusi wa Urusi amepatikana amekufa karibu na Norway. Nyangumi aina ya beluga anayoshukiwa kuwa alipewa mafunzo ya kijasusi na Urusi amepatikana amefariki katika pwani ya Norway. Mwili wa mnyama huyo kwa jina la utani ni Havdipini alipatikana akielea karibu na mji wa kusini magharibi mwa Silavika na kupelekwa kwenye bandari ya karibu kwa uchunguzi. Nyangumi huyo ambaye alionekana kwa mara ya kwanza katika maji ya Norway miaka 5 iliyopita akiwa na kamera ya GoPro iliyofungwa katika hatamu katika eneo lake, wanasema katika taarifa hiyo. Mwili wa mnyama huyo umegunduliwa mwisho wa wiki na Marine Mind, shirika ambalo limefuatilia mwenendo yake kwa miaka mingi sana. Mwanzilishi wa Marine Mind Sebastian Stanley aliambia shirika la habari la AFP kwamba chanzo cha kifo chake hakijajulikana na mwili wake haukuwa na majeraha yoyote. Anakisiwa kuwa na umri wa miaka 15. Hakuwa mzee kwa nyangumi aina ya beluga ambao maisha yao yanaweza kufikia miaka mpaka 60 hivi. Amekaribia boti za Norway kwa mara ya kwanza Aprili 2019 karibu na kisiwa cha Ionga, karibu na kilomita 415 hivi, maili 260 kutoka Masmat ambapo meli za kaskazini ya Urusi zipo. Anasema kwamba kuonekana kwake kumesababisha uchunguzi wa shirika la ujasusi la ndani la Norway ambalo baadaye lilisema kuwa kuna uwezekano nyangumi huyo amefunzwa na jeshi la Urusi kwani alionekana kuwazoea wanadamu. Urusi ina historia ya kutoa mafunzo kwa mamalia wa baharini kama vile pombo na madhumuni ya kijeshi, lakini haijawahi kujibu rasmi kabisa madai kwamba mnyama huyo huenda alifunzwa na jeshi lake. Na tunaambiwa kwamba takribani watu 41 wamejeruhiwa katika shambulizi la anga la Urusi katika mji wa Kharkiv nchini Ukraini, maafisa wamesema. Mkuu katika jimbo hilo amesema watoto watano walikuwa ni miongoni mwa waliojeruhiwa na walishutumu jeshi la Moscow kwa kulenga miundombinu ya kiraia pekee katika jiji hilo. Miongoni mwa majengo ambayo yameharibiwa ni maduka makubwa na uwanja wa michezo katika maeneo ambayo wakazi huenda kila siku. Urusi kwa mara nyingine tena inaitisha Kharkiv ikigonga miundombinu ya raia katika mji huo, Zelensky alisema kufuatia mashambulizi hayo katika mji wa Kharkiv nchini Ukraini. Bwana Zelensky pia amerudia wito wake kwa washirika wa magharibi kuipa Ukraini kila kitu kinachohitajika kujilinda. Wanasema kwamba kiongozi katika jimbo hilo amesema takriban mashambulizi 10 tofauti ya Urusi yamerekodiwa ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya makombora ya masafa marefu. Watu wanaweza kufunikwa na vifusi katika baadhi ya maeneo na shughuli za uokoaji zinaendelea kama kawaida. Inahofiwa kuwa kuna baadhi ya watu wamefunikwa katika maeneo na vifusi, ila uokoaji bado unaendelea. Kutoka katika video kadhaa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii za mashambulizi hayo, BBC Verify imepata shambulio moja kaskazini mashariki katika kituo cha Kharkiv kando na Academica Cent pamoja na maili nyingine tatu kusini ambazo zimeharibiwa. Picha kutoka katika kila shambulio ni pamoja na wakati wa athari pamoja na mlipuko kutokana na makombora. Shambulio hilo limetokea baada ya Ukraine kuanzisha wimbi la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani usiku kucha dhidi ya maeneo ambayo yalilengwa nchini Urusi ambapo moto ulizuka katika kituo cha nishati. Wanasema hakuna majeruhi au vifo ambavyo vimeripotiwa na maafisa wa Urusi. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wanasema zaidi ya ndege 158 zisizo na rubani za Ukraine zililenga maeneo 15 ya nchi hiyo ukiwamo mji mkuu wa Moscow. Jeshi la Urusi linasema ndege hizo zisizo na rubani zilinaswa na kuharibiwa vizuri kabisa. Na tunaambiwa kwamba mtunza mnyama ameshambuliwa na chui katika bustani nchini Australia kule. Mtunza chui ambaye alifunzwa amelazwa hospitalini akiwa na majeraha kwenye mkono wake baada ya kushambuliwa na mmoja wa wanyama hao katika bustani ya mandhari kule nchini Australia. Wanasema kwamba huduma ya QIS inasema kwamba mwanamke huyo ambaye ana umri wa miaka 40 yuko katika hali nzuri tu baada ya kupata majeraha na mikwaruzo alipokuwa akifanya kazi katika bustani hiyo. Wanasema hii ilikuwa ni tukio la kipekee na nadra kabisa na tutafanya uchunguzi wa kina ipasavyo, kampuni hiyo imesema katika taarifa yake. Mbuga hiyo maarufu ya mandhari ambayo hutembelewa na karibu watu milioni 2 kila mwaka ni sehemu ya makazi ya chui 9.
Pia kampuni hiyo imesema kwamba matabibu waliitwa kwenye eneo la tukio majira saa 3 kwa saa za ndani siku ya jana na siku ya Jumapili jana kufuatia tukio hilo, na kwamba mwanamke huyo alipelekwa mara moja katika hospitali katika chuo kikuu cha Gold Coast. Yeye ni mmoja wa wahudumu wenye uzoefu na waandamizi huko katika bustani hiyo. Ni vyema kuona kwamba aliweza kuangaliwa na wafanyakazi wengine katika usaidizi huo. Pia tunaambiwa kwamba mfanyabiashara haramu wa kusafirisha binadamu kule Libya ameuawa. Mfanyabiashara wa Libya ambaye anajihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu amepigwa risasi na kuuliwa mjini Tripoli. Maafisa wamesema kwamba Abed Rahmani Milad ambaye alikuwa akiongoza kikosi cha ulinzi wa pwani katika mji wa Magharibi alipigwa risasi na kuuawa na washambuliaji wasiojulikana. Mazingira ya kifo chake hayakufahamika mara moja na hakuna kundi lolote ambalo limedai kuhusika na mauaji yake. Vyombo vya habari vya Libya vimeripoti kwamba Abeli ambaye aliwekewa vikwazo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa alipigwa risasi alipokuwa ndani ya gari lake katika eneo la Sadati, eneo la magharibi mji mkuu wa Tripoli. Hakuna kauli yoyote ambayo iliyotolewa na serikali yenye makao yake mjini Tripoli ya Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah. Na kule Algeria tunaambiwa nchi hiyo imewakamata watu 7 kwa tuhuma za ujasusi. Algeria imewakamata watu 7 wakiwemo wa Morocco 4 wanaotuhumiwa kwa kuwa ni wanachama katika mtandao wa ujasusi. Algeria imesema kwamba imewatia mbaroni watu 7 wakiwemo wa Morocco 4 ambao wanatuhumiwa kwa kuwa ni wanachama katika mtandao huo. Hayo yamesemwa na mwendesha mashtaka wa Algeria siku ya jana Jumapili, chini ya wiki moja tu kabla ya uchaguzi wa urais ambao unataka kufanyika nchini humo. Maafisa katika mji kaskazini magharibi karibu na mpaka wa Morocco wamesema kwamba watu hao walitiwa mbaroni na wamewekwa katika kizuizi cha muda kufuatia kusambaratishwa kwa mtandao wa ujasusi ambao unalenga kuvuruga usalama wa dola. Waendesha mashtaka pia wamesema uchunguzi wa mahakama umeanzishwa kuhusu madai yakiwemo ya kufanya ujasusi kwa ajili ya nchi nyingine, huku raia watatu wa Morocco pia wakishukiwa kwa kuingia Algeria kinyume cha sheria. Algeria itafanya uchaguzi siku ya Jumamosi ijayo kumchagua rais. Rais wa sasa anapewa nafasi kubwa kumshinda mwanasiasa mwenye msimamo wa wastani Yusuf Aftech katika nchi hiyo. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetahadharisha kuwepo kwa upepo mkali zaidi ambao unazidi kilomita 40 kwa saa. TMA imesema upepo huo unatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kusini mwa bahari ya Hindi katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo mengine katika ukanda wa pwani ya kaskazini mwa bahari ya Hindi katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Unguja pamoja na Pemba. Athari hizo ambazo zinaweza kujitokeza ni pamoja na kuahirishwa kwa baadhi ya shughuli za baharini na kuharibika kwa miundombinu ya bahari.